Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayo furaha kubwa kwa sababu sasa tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia ambapo unaweza au mtu anaweza kutuma ujumbe duniani kote na watu wakausoma au wakajifunza. Kwa hiyo nitumie fursa yangu ya leo kama mhubiri wa Injili kukuletea somo fupi la dakika chache linalohusu karama mbalimbali, na nitakuwa nikizungumza hasa juu ya karama ya kinabii, maana hiyo ndio karama yangu hasa ambayo Bwana amenipa. Na karama sio mali ya mtu, karama ni mali ya kanisa. Karama ni mali ya kanisa, kwa sababu ndizo ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia. Kuna huduma tano, ambao kuna huduma ya uinjilisti, kuna huduma ya uchungaji, kuna huduma ya kitume, kuna huduma ya kinabii na kuna huduma ya ualimu. Lakini pia ziko karama za aina mbalimbali kama nitakavyosoma hapa kwenye kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendazo kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, na mwingine, narudia pale, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule moja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mmoja peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mambo ya karama, si vitu vya hadithi. Biblia inasema zipo karama za hekima, kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa, kuna imani, kuna karama ya kuponya, kuna matendo ya miujiza, kuna mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kwa hiyo karama hizi zipo na zinatenda kazi. Kama kanisa likikosa hizo karama, maanake hilo kanisa ni kanisa mfu. Niende moja kwa moja kwenye somo langu la mchana wa leo. Somo linasema, nazungumza juu ya karama ya kinabii inavyofanya kazi. Bwana amenipa huduma ya uinjilisti na pia amenipa karama ya unabii. Kabla sijatoa mfano au shuhuda, nisome kidogo juu ya habari ya nabii Isaya ambaye alitabiri kuja kwa Yesu Kristo. Nabii Isaya, ukisoma kwenye sura ya 9 pale kitabu cha Isaya mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Na maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Kwa hiyo huyu ni nabii Isaya anatabiri kuja kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wanatheolojia wanasema ni miaka ipatayo kama 750 kabla Yesu hajazaliwa. Nabii Isaya anatabiri. Kutabiri manake ni kueleza mambo yatakayotokea baadaye. Ndiko tunasema kutabiri, au tunazungumza juu ya karama ya kinabii. Kwa hiyo Isaya anatabiri kuja kwa Yesu Kristo. Ni miaka mingi sana, imepita miaka zaidi ya 750 ndipo Yesu amekuja kuzaliwa. Lakini tukisoma maneno hapa ya Mungu yanasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nabii Isaya anazungumza amezaliwa, manake anazungumza sentensi timilifu kwamba ni kama kitu tayari. Kwa hiyo nabii anapoona kitu, manake anazungumza wakati timilifu, ijapo kitu hicho hakijatokea, kitatokea muda mrefu ujao au muda mchache ujao, lakini nabii anazungumza sentensi ya utimilifu kwamba kitu tayari kimetokea. Nasema tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume, maanake ni sentensi timilifu kwamba amepatikana. Ingawa Yesu alikuja kuzaliwa miaka kama 750 baada ya Isaya kutabiri habari zake. Kwa hiyo habari za unabii, mtu anapotoa unabii inategemea Mungu anafanya kwa kipindi gani. Inawezekana akafanya kwa kipindi kifupi kijacho au kipindi kirefu kijacho. Unabii, nabii anaweza akatabiri na akafa asiyaone yale aliyoyatabiri, lakini vizazi vingine vikaja vikashuhudia. Ndivyo karama ya unabii inavyotenda kazi. Ninatoa ushuhuda mmoja wakati Mungu amezungumza nami kwamba ananipa kumiliki eneo fulani mahali fulani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012 wakati Bwana anasema na mimi, na ile eneo sio mali yangu, ni eneo la watu, lakini nilipeleka ombi mwaka ule wa 2012 kwamba nimuombe mwenye eneo lile ili aweze kunipa lile eneo, na sikuweza kumwambia kwamba Mungu amesema na mimi, lakini nilipopeleka ule ujumbe aliukataa kwamba hawezi kutoa lile eneo. Lakini nilimsubiri Bwana aliyeniambia kwamba nitapata eneo mahali pale. Baada ya miaka miwili, Roho Mtakatifu akanikumbusha tena kwamba niende nikachukue hilo eneo, na kweli nilipofika nikakuta kumbe yule baba au yule mtu au wale watu wameshabadilisha mawazo kwamba mwanzoni walisema hawataligawa lile eneo kwa watu, lakini baadaye, baada ya miaka miwili wakafikia mwafaka wa kuligawa lile eneo. Nalipofika mahali pale, basi nilipata lile eneo, nilipewa lile eneo na nikalipa gharama kadri walivyohitaji. Kwa hiyo Mungu alinielekeza kupata lile eneo, lakini nilipoenda sikuweza kulipata, lakini nilikaa zaidi ya miaka miwili na baadaye nikalipata lile eneo. Nazungumza juu ya karama ya kinabii inavyofanya kazi. Na Mungu mara nyingi Ameniambia niwaambie watu kwamba mtu anapotoa unabii wasiujadili unabii, maana hayo ni mambo yanayotoka kwa Mungu. Na anasema wasijadili unabii kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye hasira kuu. Mtu anapotoa unabii asitegemee kuona matokeo kibinadamu. Anaweza kutoa unabii juu ya jambo fulani kwamba linakwenda kutokea, lakini watu kwa kuangalia mazingira jambo hilo lisitokee, na wakaanza kumbeza yule aliyotoa unabii. Hiyo sio sahihi. Unabii unapotolewa na mtu yoyote yule, maana nabii ni mtu wa kawaida, na sio kwamba kuna watu maalum ambao ni manabii, kwamba kuna watu wengine ni maalum na wengine sio maalum. Mungu anafanya kazi apendavyo yeye. Anaweza kumuinua mtu yoyote akazungumza mambo ya kinabii, na nabii ni mtu wa kawaida tu, wala sio mtu wa kutisha sana. Ni mtu ambaye anapokea habari kutoka kwa Mungu na kuwajulisha watu. Kwa hiyo huduma yake, ni maanake huduma yake ni sawasawa au karama yake ni sawasawa na wengine wanaopewa karama hizo hizo au tofauti tofauti, wakiwemo wainjilisti, wakiwemo wachungaji, wakiwemo walimu na kadhalika. Kwa hiyo mpendo wangu, nitaendelea kufundisha juu ya somo hili la karama ya kinabii inavyofanya kazi, maana ndiyo sehemu ambayo Mungu amenipa, na mimi sipo kwa ajili ya kutafuta umaarufu, nipo kwa ajili ya kulijenga kanisa, ili kanisa lielewe kuwa kuna karama, kanisa lielewe kuwa kuna huduma, kujenga mwili wa Kristo, sio kutafuta sifa wala si kutafuta umaarufu. Natafuta kulijenga kanisa la Kristo kwa karama ambazo Mungu ametupa, kwa huduma ambazo Mungu ametupa. Mara nyingi nimeona watu wanaandika majina hasa ili mtu apate mvuto, anasema mimi ni nabii. Mimi sisemi mimi ni nabii, ila nasema mimi nina karama ya unabii, mimi si nabii. Mara nyingi tumeona watu wanaandika hata kwenye mitandao, nabii fulani, mtume fulani. Mimi siko huko, mimi ni mtumishi wa Bwana na nimefungua ukurasa wangu wa YouTube. Ukiandika Jilu Mpanda utakuta ukurasa huo wa YouTube na utasoma mambo mbalimbali ya kukujenga au mambo mbalimbali ya kujengana. Mungu akubariki. Nitaendelea kufundisha kwa kutumia Facebook, nitaendelea kufundisha kwa kutumia YouTube ili karama na huduma aliyonipa Mungu iweze kuwafikia watu wote duniani. Mungu akubariki kwa siku ya leo. Amen.